Jichungeni na wake za watu, taifu nisaukum, watajichunga wake zenu. Kuwe ni waangalifu na wake za watu barabarani, na yote hii ni kutowapatiliza wake zenu vizuri. Mtu aamua hata kusudi kijana aondoka hapa Tanga, nawaambia wake wazuri wapo Tanga, jitu laondoka mbwa, kuna huko kuna wake wa rais la wa 100,000. 100,000 ni kikopo cha udi cha mkeo wa Kitanga, mke wa Kitanga ni kikopo cha udi hicho. Ambao jitu lenda huko kuna wake wa rais, aja naye asikiza mfano mmoja. Kuna mmoja alifanya akaenda akachukua mke wa rais akaja naye hapa Tanga. Alivyokuja naye, yeye ni mtu wa Tanga, ataka chapati zile diski, akanonga ngano na kauboi apeleka kule nyumbani. Aipeleka yule mama, ehe, sema ehe, maana kule asubuhi kesi yao, mwana mke wangu hujipakipaki vile vitu nawe ukapendeza kama wenzako. Ah, wewe niletee tu, niletee tu, utaona mke wangu, mume wangu, niletee, niletee. Basi baba akenda leta unga ngano, aleta na kauboi. Yule mama akenda akajisiriba kauboi, jisiriba kauboi mwili mzima, atakapendeze. Yule bwana aingia pale, binti wa rahisi kajaa kauboi, anuka kauboi namna ukifungua geti kauboi namna moja. Ah, mke wangu vipi? Ambaye mume wangu nimepaka ile kitu. Anaanza hii nkauboi, huu ni unga ngano kwa unipikie chapati. Huu ni unga sembe na kungoja uingie tuanze kupika ugali nikusongee. Nasubiri mipike mifike tu ile mifike tu napika ugali. Maana kwa hiyo lazima itwe mimu ya kasiri mifike. Yote kutaka wake wa rais, wake wako Tanga, njooni Tanga muowe, mpikiwe chapati, mpikiwe ladu, mpikiwe vibibi na vidada, ni Tanga. Lakini kama mnisikizi mwaifabisha haya, ndo pale mtu akienda sokoni akiona baibui limependeza, kama limechomekwa kwenye henga, mtoto wa Kitanga kapendeza baibui lake, limetendewa haki baibui, apapatika. Mbona mke wangu yuko? Si umemchukua wa rais wa 100,000 huyo? Vumilia. Kama ataka mke mzuri, toa milioni 5, toa milioni 10, Tanga wapo wake wazuri, watoto wazuri kabisa. Dera la timizwa haki yake, baibui haki yake, si mwanaelewa. Lakini haya, karibuni Tanga. Hamtaki, niacheni mwenyewe, shauri zenu.